Na Rais Uhuru Kenyatta amewataka maafisa wa GSU waliofuzu waihudumie nchi hii kwa ujasiri, uadilifu na nidhamu. Rais ambaye aliongoza gwaride la kufuzu kwa maafisa 5,000 na zaidi ya 5,000 katika kituo cha Embakasi B aliwataka maafisa hao watekeleze jukumu muhimu la kuimarisha usalama humu nchini na katika kanda hii.
Kilikuwa kilele cha mafunzo ya miezi 9 ya kimsingi ya huduma ya polisi kwa makurutu wa GSU waliofuzu katika chuo cha mafunzo kwa huduma ya taifa ya polisi Embakasi B jijini Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta aliwahimiza maafisa hao wahudumu kwa uadilifu na kuhifadhi haki za wananchi.
As custodians of public safety and our internal security, you are the watchers on the wall who safeguard our rights, our freedoms, and our way of life. You must live true to the oath you have taken and at all times, whether on duty or otherwise, be model officers whom others can emulate.
Rais Kenyatta alisema kuwa serikali yake imetekeleza juhudi kubwa kuimarisha usalama kwa kuongeza idadi ya maafisa wa usalama na kutoa vifaa vya kisasa kukabiliana na aina zinazochipuza za uhalifu katika karne ya 21.
You are today joining the security sector at a time when significant security-related reforms have and continue to be implemented to reposition and align our security capability to the ever-changing security environment.
Rais Kenyatta alisema kuwa kiwango cha idadi ya maafisa wa polisi ikilinganishwa na idadi ya Wakenya kimeongezeka na kwamba kutokana na marekebisho katika huduma ya taifa ya polisi, maslahi ya maafisa yameimarika huku akipata makazi, bima ya matibabu na mpango wa kukodisha magari. Maafisa hao wa GSU sasa watapelekwa kwenye sehemu mbalimbali nchini kuimarisha juhudi za usalama ukiwemo uhifadhi amani katika kanda hii.
You are also joining the service at a time of simmering tensions across our entire region, and in particular, the Great Lakes and Horn of Africa regions are currently experiencing waves of insecurity emanating from terrorism as well as civil unrest. With such challenges right at our doorstep, we expect you to maintain heightened vigilance and to be prepared to respond in unique missions and operating scenarios.
There isn't a single assignment that the GSU service has undertaken where we have had any failure of any kind. We are proud of this unit.
We will continue improving our service delivery and making them more responsive to citizens' need as your directives.
Nancy Okware, Darubini.
Na mtazamaji, ni radhi makurutu waliofuzu siku hii ya leo ni 2,502 na sio 5,000 kama nilivyokosea na kukuarifu hapo awali. Na